Ndugu zangu, tunapoongelea sekta ya mifugo kama nchi ni tunaongelea uchumi wa nchi pia. Na nafahamu katika sekta mbalimbali kwenye nchi yetu zimekuwa zikiainishwa kama sekta za kimkakati. Sekta ya mifugo ni sekta mojawapo ambayo kama taifa linatambua kuwa sekta hii ni ya kimkakati, kwa maana ya kuwa ikiimarishwa inaweza ikawa na mchango mkubwa wa uchumi kwenye nchi yetu. Tunapoongelea NARCO tunaongelea sehemu ambayo serikali iliweka nguvu kwa historia kama mlivyoisikia, lakini hata sasa inaendelea kuweka nguvu kuhakikisha sekta hii ya mifugo inaongeza uchumi wa nchi yetu, wa mtu mmoja mmoja, lakini pia wa taifa. Ziko nchi za Afrika zinazotegemea mifugo na hasa ng'ombe. Na mimi kwa masikio yangu nimewahi kusikia kuwa Ethiopia ndio nchi inayouza mifugo mingi kwenye nchi nje kuliko nchi nyingine yoyote ya Afrika. Lakini sisi Tanzania tunasemekana kwa wingi wa mifugo sisi ni wa pili baada ya Ethiopia. Katibu mkuu atakuwa ananiangalia kama anasema takwimu sawa sawa, maana anasema zile ninazosikia nyinyi mkisema kwenye TV na mimi niko makini kuzichukua kwa kumbukumbu zangu.
Sawa kabisa. Ni sawa. Ni sawa kabisa, Mheshimiwa.
Kwa hiyo nchi yetu ya Tanzania inasemekana ni nchi ya pili kwa wingi wa mifugo, hasa hiyo ya ng'ombe, baada ya Ethiopia. Lakini tukienda sasa kwenye upande wa kuuza, sisi tena hatuna namba kama idadi yetu ya mifugo ilivyo. Lakini muda wote tunasema kwa nini hatuna namba hiyo nzuri, kuwa kama ni wa pili basi kwa idadi na kuuza tungekuwa basi wa pili. Huku hatujafanya vizuri kwa sababu bado ufugaji wetu mwingi sio wa kisasa au sio wa kitaalamu. Mifugo mingi inafugwa kienyeji, lakini yako mashamba haya kama NARCO na wako wataalamu ambao wamewekewa mifugo pale na wamepewa hizi rasilimali ili waonyeshe wengine jinsi ya kufuga kisasa ni namna gani. Matarajio ya serikali kupitia NARCO itoe ng'ombe ambao ni wa kisasa, kama ni wanyama, kama ni wa maziwa basi maziwa yaonekane ni mengi na yale yaliyofugwa waliotunzwa kisasa. Watu wengine wajifunze kutoka maeneo haya ya mashamba, nao katika maeneo yao wakajifunze kufuga kwa kutotembeza ng'ombe na utaalamu mwingine ambao utapatikana kupitia wataalamu hao. Sasa wenyewe mmekiri kuwa ilianza ilikuwa vizuri, katikati kukayumba, lakini sasa hivi tena tunataka kurudi kwenye mstari. Niwapongeze sana NARCO kwa kutambua hilo na kuamua kurudi kwenye mstari, lakini nipongeze pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kuona hilo. Lakini kikubwa sana nimpongeze Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi pia alivyopata utashi mkubwa wa namna ya kuimarisha sekta ya mifugo ili ifikie lile lengo la kuchangia uchumi wa taifa, lakini uchumi wa mtu mmoja mmoja. Nafahamu yako maelekezo mengi sana amekuwa akiyatoa kupitia Wizara ya Mifugo, lakini na sisi kama mikoa tunajua yakitolewa ya kila wizara sisi yanatuhusu kwa sababu tuna sekta zote kama mkoa na wilaya vile vile. Kwa hiyo yakitoka maelekezo na sisi kila mtu anachukua kipande cha kwake. Kwa hiyo na sisi mkoa wa Dodoma tumechukua kipande cha kwetu. Hivi kwenye mifugo tunafanya nini, tuna hali gani, tunasikia maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi wetu, lakini maelekezo pia ambayo yako kwenye miongozo na sera na vitu vingine, hata pia yakitoka kwenye wizara, sisi bado ni kazi yetu kuyatafsiri kwenye ngazi zetu za mikoa. Sasa mkoa wa Dodoma pia unategemea mifugo. Kati ya makundi ya watu liko kundi kubwa la wafugaji pia katika mkoa wa Dodoma. Lakini wafugaji wengi wanafuga kienyeji kuliko kisasa. Nimefurahi leo nilipotembelea NARCO nikakuta zaidi ya ng'ombe 15,000 wako kwenye ranchi. Nikiwa naamini kuwa ng'ombe hao wanafundishwa na wanapata utaalamu toka NARCO, nao wanafuga kisasa. Na nimebahatika kutembelea shamba moja lile ambalo tumeona ng'ombe wale kidogo ukiwaangalia unaona kidogo nao wako kisasa. Sasa sina hakika na mashamba mengine kama nao yanafanana na huyu mmoja tuliyemuona, lakini nataka nijiaminishe hivyo kwa maana ndio lengo mojawapo la kuwa mashamba haya mmeweka pia sehemu za vitalu kama mlivyoweka kwa ajili ya jamii wengine kuendelea kutumia ili wapate huo utaalamu, lakini wapate maeneo ya kulishia. Moja ya maagizo ya serikali ambako nimefurahi niseme kwa sababu katibu mkuu uko hapa, ni kufanya sasa wale wafugaji wengine walio mtaani ambao hawafugi kitaalamu hivi Nao wapate maeneo ya kufugia, lakini pia wafundishwe wapate utaalamu wa kufuga kitaalamu. Mimi ninaye afisa mifugo wangu pale wa mkoa, lakini najua wako ngazi za wilaya na wengine ngazi za kata ambao wamewekwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini macho yetu huenda na wewe ni shahidi kuwa hayajashuhudia ufugaji wa namna hiyo kama umeanza hasa katika watu mmoja mmoja, ukiacha nje ya haya maeneo ya ranch. Lakini sisi kama mkoa tumetamani kufuata maelekezo yale ambayo yako kwenye sera zenu kama wizara, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu, ambapo kutofuga kisasa kumekuwa na athari nyingi. Moja ya maathari ni eneo dogo la mifugo ambalo limepelekea mgongano mkubwa kati ya matumizi ya ardhi hasa kwa wafugaji na makundi mengine ya watumiaji wa ardhi yakiwemo wakulima na makundi mengine. Hiyo imekuwa ni athari kubwa sana, na bahati mbaya kwetu ni athari kubwa kwa sababu imepelekea hata upotevu wa amani. Na sisi tunayo maeneo mawili hasa ambayo yamekuwa na migogoro ya muda mrefu, naweza nikasema matatu, lakini mawili makubwa ni yako kati ya wilaya ya Chamwino na wilaya ya Kongwa, eneo la Wali ambalo tumemaliza mgogoro wiki iliyopita tukitegemea kuwa haitarudia tena, lakini liko eneo pia kati ya Mpwapwa na Chamwino. Sasa sisi tumeanza kama mkoa kwa kushirikiana na wafugaji wenyewe na wataalamu hawa wa mifugo, na inawezekana pia Wizara ya Ardhi pia tumeshirikiana nao kwa karibu sana kupitia kamishna wa ardhi na baadhi ya watu wa wizara, ili kuhakikisha wafugaji wanapata uelewa wa umuhimu wa wao kumiliki maeneo. Sababu kweli wao wanafuga kama mnavyosema kila siku, akuta pori anaingia anasema hapa ndio kwangu, lakini hana hati, hana utambulisho wote, hata barua ya kijiji kwa amepewa hapo afugie hana. Kwa matokeo yake wenzake wakija wakifanya maarifa wakapata hati, yeye anafukuzwa, anambia hapa sio kwako. Kwa hiyo imepelekea wafugaji kwa kweli kutokuwa na maeneo ya uhakika ya mifugo.